Mpenzi mtazamaji,
Karibu sana uweze kufurahia kabumbu la NBC Premier League.
Yanga na Tanzania Prisons moja kwa moja twende katika tukio la kwanza.
Anakata tena kwa mara ya pili, bado inaingizwa ndani, nafasi kwa Yanga ile, anaandika goli Yanga,
Mapema sana mpira
anauweka kwenye nyavu, ni Clement Francis Mzize.
namna hiyo kwa upande wa Yanga,
Zawadi za Krismasi zinaanza kutoka mapema mapema.
na aliyeanza kuwazawadia Yanga ni Clement Mzize.
Jioni mnaweza mkachelewa kugawana, bora mpewe zawadi mapema mapema.
Tazama ilivyokuwa
Mara mbili zote amezikataa Michael Ismail Mpesa, lakini ya wakati huu alishindwa kuzuia.
namna hiyo.
Prince Mpumelelo Dube akihusika kwenye asisti, Clement Mzize akiusindikiza kwenye nyavu.
Twende kwenye tukio la pili,
Chanongo bado anaupaka sana mafuta, ameweka kwenye njia kwa Beno Ngassa. Kaa uzuri Dickson Job ana
twende katika tukio la tatu.
Aziz Ki anapiga moja kwa moja ndani kule, anagonga mwamberaja moja, nafasi kwa Yanga, chuma cha pili.
Dakika ya 42 amefunga.
Ibrahim Hamadi Abdullah Bacca, beki ya boli,
Tazama namna ambavyo ilivyokuwa.
alipiga ile Stephane Aziz Ki, ikagonga mtambaa wa panya, ikarejea uwanjani.
Ibra Bacca akapiga mpira.
Mpira ukaenda moja kwa moja kwenye nyavu. Goli la pili kwa wananchi, wakiendelea kupewa zawadi mashabiki wa Yanga hapo kwa ajili ya sikukuu.
Twende katika tukio la nne.
Wanapoteza kwenye nafasi nyingine tena Yanga. Aziz Ki anaweka kwenye njia, Mpumelelo Dube!
Gari limeshawaka kwa Prince Mpumelelo Dube,
Gari limewaka na inaonekana limekatika breki linaloendeshwa na Prince Mpumelelo Dube.
anamgonga kila anayekuja mbele yake Dube
Alipewa asisti na Stephane Aziz Ki kwenye mechi iliyopita.
namna hiyo.
Ki akasema pengine uliotea, hebu chukua na leo tuone. Ya jana atakuwa ya leo.
Twende kwenye tukio la tano.
Weka mpira mrefu ndani kule. Haya, kwenye nafasi ile.
Anakosa nafasi ya wazi. Twende katika tukio la sita.
Atumbukizwa ndani tena kule kumtafuta Dube ndani ya boksi. Kaa uzuri, anaondosha mpira Tanzania Prisons.
Twende katika tukio la saba.
Kutumbukiza ndani kule. Bado inazagazaga chuma cha nne.
Wanafunga Yanga na anayefunga,
Na huyu ni Ibrahim Hamad Abdullah Bacca.
yaani kwa sasa unaweza kusema
Anasogea mpaka alipo Prince Dube. Sasa na yeye ana magoli 4.
namna hiyo.
Top scorer wa Yanga ni Dube pamoja na Bacca. Wametai pale wote wana magoli 4.
Twende katika tukio la nane.
Cheza akiwa chini vile vile. Haya, Mudathir aitumbukiza ndani kumtafuta Dube.
Amekosa nafasi ya wazi kufunga goli
Dakika 90 zimemalizika kwenye uwanja wa KMC.
na Yanga wamewachomeka Tanzania Prisons miguu ya stuli au miguu ya ng'ombe, au Tanzania Prisons wamechomekwa na Yanga miguu ya mbwa.